Nimesema Ashatu kwa sababu ndio mbunge aliyopo madarakani na anafanya kazi. Hivi mbunge yule tulimchagua sisi. Rais ana wabunge wangapi? Kama 300. Lakini akamuona Ashatu anafaa, akampa waziri. Halafu sasa wewe umekaa kwa sababu ni dalali wa uchaguzi, Ashatu awe kushi. Rais amemuona akamweka waziri. Wewe na rais nani? Na rais ndo anawashauri. CCM oye! Tena baada ya hapo haikuishia hapo. 22 umekuja uchaguzi ndani ya chama. Chama kimemchagua kuwa mneki wabunge 300 na Ashatu akachaguliwa kwenye kura za ubunge akawa mneki. Kweli si kweli? Sasa amechaguliwa na mikoa mingine, alafu wewe huko Bumbuta, kata Bumbuta unasema Ashatu hafai kwa sababu ni dalali wa wagombea, na hatutaki kuchukua mbunge ambaye hawezi kwenda kuwa waziri. Hakuna. CCM oye! Nasema haya kwa sababu nimechoka, na mimi ndo katibu wa siasa. Naomba mnisikilize. Katiba ibara ya 84 inasema katibu wa siasa na uenezi, ambaye ndio mimi, atashughulikia masuala yote ya siasa na uenezi katika wilaya, na hapa ndio anashughulikia. Lakini hii ndani ya ibara hiyo inasemaje? Kufuatilia hali ya kisiasa. Kufuatilia hali ya kisiasa. Hali ya siasa kumekuwa na madalali, ndio maana nayepiga haya. Mimi nafuatilia hali ya siasa. CCM oye! CCM safi. Kule mjini mimi napambana sana, na mimi ni katibu ambaye kwanza sitishiki. Kwa sababu gani? Narizika na nilichopata. Alqinaatu min alqalili, narizika na kidogo cha kwangu kuliko 50,000 ya kwenda kumjadili mbunge. CCM oye! Mungu amenipa nafasi yangu ya kula, ndio hii hapa, na nitafikia muda wa kufa, na wala sitishiki. Mpaka wanapanga vikao, huyu bana huyu, nikasema wataniondoa 2027, lakini najua nitapita. CCM oye! Kwa sababu nipo kwenye haki. Alhalalu bayinu wal haramu bayinu, alhaqu yadumu. Zambi ya fitina, alfitna ashaddu kuliko nini? Kuliko dhambi ya nini? Semeni mtakaposema mimi nitasimama kwenye msimamo wa kukisimamia chama, na wale wanaokivuruga chama waambieni wamekutana na makonda kondoo. CCM oye! Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, asipatikane mtu wa kupita pita kabla ya muda, asubiri muda ufike, kipenge kipulizwe, halafu unakwenda kuchukua fomu. Yaani CCM inaendana tu hata na dini bana. Ania tunia ya kuchukua fomu, kasudu shay'in ni kukusudia kitu, muqtarnan bi fi'lihi, hali ya kukutanisha na kitendo cha kuchukua fomu. CCM oye! CCM safi. Unaona nia inapokwenda, muda ukifika sasa unafanyeje? Ulikuwa na nia, sasa unafanyeje? Kasudu shay'in ni kukusudia kitu. Kitu gani ulichokusudia? Muqtarnan bi fi'lihi, hali ya kukutanisha na kitendo cha kwenda kuchukua fomu mdogo mdogo, lakini sio muda huu. Tumwache diwani afanye kazi zake. 2025 ikifika, kulhum jamia, wote mnaruhusiwa kwenda kutafuta hiyo nafasi. Lakini kwa sasa hivi anayetambulika diwani ni nani? Bumbuta. Msikubali madalali wa siasa. Anaitwa yeye, wanakwenda kukaa kikao, wanawaletea taarifa, taarifa zenyewe mbovu. Yaani kwenda kutafuta nafasi sasa hivi ni kama kufanyaje? Nyinyi wote mnajua kila mmoja ana mke. Kila mmoja ana mke, na kama kuna mwanamke, mwanamke ana mume. Kweli si kweli? Yaani kwenda kutafuta nafasi sasa hivi uharamu wake ni kama vile ndani ya ndoa tu. Yaani hivi vitu unafananisha tu. Ndoa inakwambia kwamba Shekhe wangu, uzawiju kama amara Allah. Yani nakuozesha huyu mwanamke kwa amri zake Allah. Sasa umeozeshwa wewe mke wako kama kwangu, alafu unaanza kuja kuchumbia, inakuja akilini? Yaani mimi na hati ya ndoa ya kukabidhiwa mwenyekiti. Mimi ndo mwenyekiti, alafu unakuja kwamba eti bana nina natengwa vya kwako. Yaani mke wangu niliyekabidhiwa inaingia akilini? Wanachama wa Chama cha Mapinduzi tubadilike. Sisi wilaya Kondoa hapa nilipo na katibu wangu, sisi tumekuja hatuna mgombea, hatuna mwenyekiti wa Bumbuta. Wallahi wabillahi watallahi, sisi hapa hatuna mwenyekiti wa Bumbuta. Mwenyekiti atapatikana kwenu nyinyi, mtakaa mtachuja, nani atatufaa, nani atakivusha chama, tumpeleke wilayani. Sisi tutakuja kubariki CCM oye. Na sio katibu wa chama watafutie mwenyekiti, wala mwenyekiti wa chama wakati asiwatafutie mwenyekiti. Tafuteni nyinyi wenyewe. Huwezi kujua makafyato arume tandarambu ya lava ay umaga unindai. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Haya yapo hayapo. Baada ya kusema maneno haya kwa heshima na taadhima, mimi ndo nasimamia siasa.